Na leo hii hadithi yetu ni ile hadithi ambayo inazungumzia hukmu ya kutoa damu kwa mfungaji. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Hadithi hii ameipokea Abdullah ibn Abbas, mmoja ya masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema ya kuwa hakika ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kufanya hijama, kupiga chuku au kutoa damu chafu katika mwili wake, hali ya kuwa yumo ndani ya ibada ya hija au ibada ya umra. Kisha akasema wahtajama wa huwa saim. Vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutoa damu chafu mwilini mwake hali ya kuwa amefunga. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1938. Hadithi hii ina maana ya kuwa hata weye ndugu mfungaji, ndugu mtazamaji, ikiwa umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha kukatakiwa utoe damu katika mwili wako kumsaidia mgonjwa au mtu aliyepata ajali, ni ruhusa kutoa damu katika mwili wako kumsaidia mtu mwingine kwa sharti moja: ikiwa kutoa kwako damu hakutokuathiri, ikiwa kutakuathiri, kutakuangusha, kutakupelekea upatwe na kizunguzungu na kudhoofika, basi unaambiwa usitoe damu. Lakini ikiwa uko sawasawa, una nguvu zako, unaweza kutoa damu lita 1, lita 2, nusu lita, na kisha usiathirike, basi waweza kufanya na saumu yako itakuwa sahihi. Na hii ina maana ya kuwa hata ile damu ya malaria, kupima damu ya malaria, damu ya hapa au damu ya hapa, vyote inaswihi katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mpaka hapa mpenzi mtazamaji, tukutane tena kesho katika hadithi nyingine. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.